Lako basi useme neno ili roho za wananchi wangu wa jimbo la Makambako waweze kupona. Jambo la tatu, Mheshimiwa Spika, tuna Liganga na Mchuchuma. Imezungumzwa kwa muda mrefu sana uchumi wa Liganga na Mchuchuma. Niombe sana wizara yako, Wizara ya Fedha, Waziri wa Fedha, ni lini na ni nini kinachokwamisha Liganga na Mchuchuma isitekelezwe au isianze, ni nini? Kwa hiyo kwenye hitimisho pia nitaomba nipate majibu, tatizo ni kitu gani ambalo nafanya isianze. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Spika, tumejenga zahanati nyingi sana katika nchi yetu ambayo magofu haya ni mengi, ikiwepo jimbo la Makambako. Mheshimiwa Spika, Makambako tuna zahanati ya vijiji zaidi ya 13 ambazo wananchi, waheshimiwa madiwani, serikali, mfuko wa jimbo pamoja na mimi mbunge wao tumejenga zahanati hizi. Ombi langu kwa Wizara ya Fedha, tuone sasa ni namna gani kwa nchi nzima na kupitia hasa hata halmashauri yangu ya Makambako tuzimalize zahanati hizi ili zianze kufanya kazi, kusogeza huduma kwa wananchi wetu na hasa akina mama na watoto. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Spika, ningependa sana waziri atakapokuwa anahitimisha nipate majibu hasa ya miradi ya maji, miradi 17 nchini ikiwepo na Makambako ya fedha za kutoka serikali ya India kwa mkopo nafuu. Maana mpaka sasa hatuelewi kazi hii inaanza lini. Kwa hiyo nimuombe waziri pia katika miradi hii 17 mojawapo iko Njombe, Makambako, Wanging'ombe na mahala pengine na Zanzibar kule kuna mradi mmoja nadhani. Basi ni vizuri waziri atuambie ni lini miradi hii itaanza ili wananchi waweze kupata huduma hii ya maji kama ilivyokusudiwa. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Spika, katika wizara mbalimbali ambazo tumekuwa tukichangia hapa ndani, wabunge wengi wamesema, na mimi naomba niseme Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, tuombe wizara yako Waziri wa Fedha, fedha hizi za miradi mbalimbali basi ziende kwa wakati ili shughuli kule kwenye halmashauri yetu zilizopangwa ziweze kwenda vizuri zaidi. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Spika, kupanga ni kuchagua. Kuna watu walizungumzia habari ya kununua ndege, habari ya reli, habari ya huo umeme, kwamba huo umeme huo wa kutoka bonde la Rufiji hauna manufaa, reli haina manufaa. Niseme Mheshimiwa Spika, bunge lililopita la 2010 na 15 wabunge walisema hapa ni nchi ya ajabu hii kutokuwa na ndege zake yenyewe. Leo serikali imetii kupitia rais wetu, maana alikuwepo bungeni hapa wakati ule akiwa waziri. Leo ametii, amenunua ndege katika nchi yetu. Tunasema kwa nini amenunua ndege hazina manufaa? Tukiwa hapa bunge la 2010 na 15 walizungumzia, tulizungumzia hapa ni nchi gani haina reli? Reli hii ya kati ni reli ambayo imepitwa na wakati, tunataka standard gauge. Rais ametii, amekubali, sasa ametafuta fedha, tunajenga reli standard gauge. Kupanga ni kuchagua, ndugu zangu, ni lazima tusiwe vigeugeu, tuinge mkono serikali. Tulizungumzia hapa Kwamba wawekezaji wanashindwa kuja ni kwa sababu umeme hautoshi. Leo ufumbuzi umeme kutoka bonde la Rufiji, tunasema ule mradi haufai. Sasa tunajikatisha tamaa wenyewe kwa wawekezaji wanaokuja kwamba kumbe umeme kule haupo. Tuunge mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano juu ya mipango mizuri ambayo ipo. Kwa hiyo Waziri Mpango na wizara yako na watendaji wako, chapa kazi, songa mbele. Mpango ni mizuri sana. Kwa hiyo sisi tuko nyuma yako, tunakuunga mkono kupitia bajeti hii. Na wenzangu amesema hapo, umekuwa muwazi, umeeleza kila jambo, hili liko hapa, hili bado hivi, hili liko hivi. Tunakuunga mkono, chapa kazi, songa mbele. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Kichwa kwenda mbele, anapeleka mbele. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.